Neno la leo tarehe 27 linaitwa nafasi. Kila binadamu ana nafasi yake ya kufanikiwa na ana njia yake Mungu aliyomwekea kufanikiwa. Kama unanielewa sema amina kubwa. Ukinyamaza kimya nakuwa na wasiwasi na wewe, sema amina kubwa. Kila binadamu ana nafasi yake ya kufanikiwa na ana njia yake ya kufanikiwa. Tatizo kinachowaponza wengi ni watu ambao wanaacha maono yao ambao Mungu amewapa, wanaingia kwenye maono ya watu wengine. Ndio maana mfanikiwe.
Amina.
Kuna mtu ananielewa? Sema amina.
Amina.
Labda wewe ulikuwa unauza mandazi na Mungu akaamua kukubariki kupitia nini?
Ndio.
Mandazi.
Maandazi.
Alafu ghafla jirani akaja akakwambia, bwana wewe, mtaa huu mkaa unadili sana. Unaacha kuuza mandazi, unahamia kwenye mkaa.
Amen.
Yale sio maono ya kwako, ni maono ya mtu mwingine ambao umeenda kuyadandia.
Amina. Amina.
Ukifeli utamlaumu nani? Kuna mtu ananielewa? Sema amina.
Amina.
Labda maono yako wewe ni ufugaji, alafu ghafla anakuja mwingine anakuambia twende tukalime Chalinze.
Ndio.
Unaachana na ufugaji, unaenda kulima wapi? Chalinze. Je, umemuuliza Mungu nikilima nitavuna?
Amen.
Je, umemuuliza Mungu hiki kinachokifanya kina manufaa?
Amina.
Au unafanya tu kwa sababu jirani amesema tufanye? Kumbuka, sio kila mmoja atakuwa mfugaji.
Amina.
Sio kila mmoja atasoma akae ofisini ndo afanikiwe.
Amina.
Walio na magorofa mengi pale Kariakoo ni Wakinga ambao hata darasa 7 hawajamaliza, lakini Mungu amewanufaisha.
Amina. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kutajirika kuhusishi elimu, japo elimu ina baraka.
Amina.
Elimu ni nzuri, sema amina.
Amina.
Lakini Mungu akikuwekea nafasi yako ya baraka, hakuna anayeweza kukuzuia pale.
Amina.
Achana na nafasi za kuiga, nenda katafute kile ambacho Mungu amekupa, ukikifanya utafanikiwa.
Amen. Amina.
Piga makofi na nyingine, piga kabisa.
Amina.
Watu wengi Mungu amewaandikia baraka nyingi sana, lakini tatizo hawaangalii mimi nimekuja duniani kwa sababu gani.
Amen.
Kuna wengine wana mkono wa biashara, sema amina.
Amina.
Hata akiweka mandazi hapa anaweza kajenga. Je, wewe unayefanya biashara, nafasi yako ni kwenye biashara?
Amen.
Mwangalie jirani, je, wewe ni wa biashara?
Je, wewe ni ya biashara?
Hicho unachofanya ni cha kwako?
Hicho unachofanya ni cha kwako?
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Watu wengi adui akiona ukikaa kwenye njia hii unaweza ukafanikiwa, adui anachofanya anakuhamisha kwenye ile nafasi, anakupeleka mahali pengine, unaenda kupotea.
Amen.
Kila kitu kina wakati wake na kina majira yake. Sema amina.
Amina.
Nataka nitoe neno la kinabii hapa, sema amina.
Amina.
Wakati wako wa baraka ukifika, hakuna anayeweza kukuzuia.
Ndio. Amina.
Wakati wako wa kufanikiwa ukifika, hata wachimbe mashimo watadumbukia wao, wewe utavuka.
Ndio. Amina.
Wakati wako wa kufanikiwa ukifika, hata mtaa mzima ukuseme vibaya, Mungu anakuinua kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Wakati wako wa baraka ukifika, hata wakuzike kwenye makaburi, Mungu atafanya njia, unatoka kwa jina la Yesu. Wakati wako ukifika, chochote unachoshika kinageuka dhahabu, unafanikiwa.
Amina.
Na mimi nimekuombea ule wakati wa shida uondoke, nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako, piga makofi mengi, sema napokea.
Amina, napokea.
Kuna watu wamekaa kwenye mateso muda mrefu, ule wakati wa mateso uondoke kwa jina la Yesu. Ule wakati wa kulia uondoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Wakati wa shida uondoke kwa jina la Yesu. Hebu pokea kicheko kwa jina la Yesu.
Amina, napokea.
Kuna watu wakati wao wanaenda kubadilika, sema amina.
Amina.
Wamekuona una kitu, lakini Mungu akufanya uwe na vitu vingi kwa jina la Yesu. Wamekuona unadharaulika, Mungu akuletee heshima leo kwa jina la Yesu. Ninamwona mtu historia yake inabadilika hapa, nenda ukaheshimike mtaani kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amina.
Usije ukadandia wakati wa mwenzako. Kumbuka, anapofanikiwa huyu haimaanishi mimi nafeli.
Ndio. Amen.
Anapobarikiwa yule haimaanishi mimi nimeanguka. Kila mtu ana wakati wake, sema amina. Wewe unachofanya ukimwona mwenzako anabarikiwa, muunge mkono, muombee afanikiwe, sema amina.
Amina.
Waswahili walisema kaa karibu na waridi ili na wewe unukie.
Amina.
Tatizo letu ukiona mwenzako anafanikiwa unaanza kumpiga mawe.
Amen.
Na kumsema vibaya.
Amina.
Utafanikiwaje?
Fanikiwe.
Yale mabaya unayopanda kwa mwenzako yatakuja kukutafuna na wewe. Sema tena amina.
Amina.
Nimekuja nikurejeshe ule wakati wa baraka kwa jina la Yesu.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 26:22. Mwanzo 26:22. Haraka haraka sana leo muda wangu ni mchache. Mwanzo 26:22. Soma. Mwanzo 26:22.
Mwanzo 26:22.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, akaondoka huko
Ehe. Akaondoka kule ambako hapakuwa na nafasi yake.
akachimba kisima kingine,
Mahali alipokuwa anapang'ang'ania lilikuwa sio fungu lake.
wala.
Na ndio maana akaondoka huko akaenda palipo na nafasi yake, akachimba kisima kingine pale. Kuna mtu ananielewa? Sema amina.
Amina.
Inawezekana kuna mahali umeng'ang'ania sio kwako.
Amen.
Mungu akupeleke kwenye baraka zako kwa jina la Yesu.
Amina.
Ngoja niongee neno moja labda litakusaidia. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Unaweza ukamkataa mwanaume fulani, kumbe ndio baraka zako ziko pale.
Amina.
Lakini unaweza ukamng'ang'ania, kumbe anguko lako liko pale.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Unaweza ukamkataa kisa huyu hana suti, ukamkimbia ukamfuata mwenye suti, kumbe mwenye suti anaenda kufilisika kesho, hata ile suti atauza.
Ndio. Amen.
Alafu yule ambaye hana kitu, kesho Mungu akamfanikisha.
Amina. Ehe. Amina.
Baraka za Mungu zimewekwa mahali ambapo watu hawategemei.
Amen.
Unayemwangalia hivi kwa macho haujui kesho yake.
Amina.
Moja kati ya target, moja kati ya kitu ambacho Mungu alikifanya kikubwa, moja kati ya kitu ambacho Mungu alikifanya kikubwa ni kutufunga macho tusione kesho ya mwenzako ikoje.
Amen. Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Epuka kumdharau mtu unayemwona kwa macho hivi, hauijui kesho yake.
Amen. Amina.
Hauijui nini?
Kesho yake.
Wewe unadharaulika leo, waambie subiri Mungu anibariki.
Amina.
Maandiko anasema Mungu hawai wala achelewi.
Amina.
Anajibu kwa nini?
Kwa wakati.
Ngoja wakati wako ufike tu, na mimi nimekuombea wakati wako ni leo kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Kuna mafuta ya mpenyo hapa, sema mpenyo.
Penyo.
Unafahamu mpenyo wewe?
Amen.
Hata mahali kwenye kanjia kadogo utapenya penya uvuke pale kwa jina la Yesu. Inawezekana ni mahali padogo ambapo unatakiwa kuvuka, wameshindwa wengine kuvuka.
Amen.
Mungu akuvushe wewe kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kama watu hawaioni njia, Mungu anaweza akatengeneza njia na ukavuka pale pale.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Acha kujikatia tamaa, haujui kesho yako ikoje.
Amen. Amina.
Acha kujidharau, sema amina.
Amina.
Unajidharau ni kwa sababu unajiangalia leo, kesho yako unaijua wewe?
Amina.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie kesho unaijua wewe?
Kesho najua wewe.
Sema leo unapenya kwa jina la Yesu.
Leo penya kwa jina la Yesu.
Kuna mahali watu watakushangaa, sema amina.
Amina.
Watajiuliza hivi, na huyu amefikaje hapa?
Amen.
Wanapoulizana amefikaje, wanashangaa Mungu anakupeleka mahali pa juu kwa jina la Yesu.
Amina.
Yule yule aliyezoea kudharaulika watakuja kuheshimu kesho kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Acha kujihubiria leo, usijihubirie leo.
Amen.
Kesho yako ni kubwa.
Amina.
Kesho yako usilie kisa wale ambao wanakuzunguka wanakudharau.
Ni kubwa. Ndio. Amen.
Usilie kisa wale wanaokuzunguka wamekukataa.
Ndio. Amina.
Wamekukataa ni kwa sababu hawajaiona thamani yako.
Amen.
Mwambie Mungu, niletee atakayeiona thamani yangu, na Mungu atakubariki.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Acha kulia, oh, mimi ndugu hawanipendi. Usishindane nao. Usi nini?
Usishindane nao.
Mwambie Mungu, niletee watakaonipenda, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Soma kitabu cha Isaya 44 mstari wa 25. Kitabu cha Isaya 44 mstari wa 25 inasema, nizitanguae ishara za waongo. Sema amina.
Amen.
Unafahamu maneno ishara? Ishara ni alama. Sema amina.
Amina.
Wewe umetamkiwa nini? Je, maisha yako yanafanikiwa?
Amen.
Ndoa yako ina amani?
Amina.
Kuna mtu hapa anafeli ni kwa sababu aliwahi tu kutamkiwa kwamba huyu hatafanikiwa. Sema amina.
Amina.
Inawezekana leo kutamkiwa kwamba hutafanikiwa na kweli unaona miaka inaenda ufanikiwe. Kuna wengine mashangazo walisema tutaona kama sisi tupo hapa hataolewa. Wengine wakaweka viapo kuliko aolewe bora mimi nife. Natamka wafe kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu wamefunga wenzao kwa maneno, kuliko huyu binti azae bora mimi nife.
Ndio. Amina.
Kama alivyosema haki, bora nife, afe kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna wengine Tamkia biashara mwingine vibaya, tutaona kama biashara yake itaendelea.
Ndio. Ehe.
Na mimi nasema kwa macho yake mawili ashuhudie yeye akishuka, wewe unainuka kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kuna watu waliowatamkia maneno yamekuumiza moyo, tutaona kama mwanaye atafanikiwa.
Ndio. Ndio.
Kwa macho yake mawili amshuhudie mtoto wake akifeli, wa kwako ainuke kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hebu inua mikono yako, sema nageuza, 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 nageuza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nataka niachilie kivumbi hapa, sema amina.
Amina.
Aliyekutamkia ubaya mmoja, mabaya saba yakampate kwa jina la Yesu.
Ehe.
Kuna watu wamefungwa na maneno, anasema hakuna kufanikiwa.
Ndio. Amen.
Kuna familia ambazo hazitoi wasomi.
Ehe.
Leo nafuta historia mbaya, nenda ukatoe wasomi kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Kuna watu kwanzia ameanza kujitambua, ametengenezewa mpaka, sema amina.
Ndio. Amina.
Kuna mtu ametengenezewa mpaka, hawezi kujenga nyumba, hawezi kumiliki biashara kubwa, hawezi kusoma, hawezi kuwa na gari.
Amen. Amina. Ndio. Amen.
Aliyekutamkia vile apotea kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna wengine wakiangalia ndoa yako anaionea wivu, anaanza kukusemesha, oh, wanawapenda nao watakuwa wao, tutaona.
Ndio. Amina.
Aliposema tutaona, aone mabaya kwake kwa jina la Yesu.
Amina.
Imefika saa, sema amina.
Amina.
Ule mdomo uliotamka mabaya juu yako ukayaonje mabaya mara saba kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kile kidole kimoja kilichokunyoshea wewe, hivi vinne vimhukumu yeye kwa jina la Yesu.
Amina. Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Unisikilize kwa makini.
Amen.
Kazi mojawapo ya Mungu ni kuwavuruga maadui.
Amina.
Kazi mojawapo ya Mungu ni kuwavuruga watesi.
Amen.
Wanaposema twende tukamwangamize, Mungu anawapiga upofu, anashangaa umevuka mbele yao kwa jina la Yesu.
Amina.
Daudi anasema namna njia zao zitiwe giza na utelezi, huku malaika wa Bwana akiwafuatia.
Ndio. Amen. Amina.
Ninamwona adui anapokuja kukufuatilia anguke mbele yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna adui wa mtu anaanguka hapa kwa jina la Yesu.
Anguke kwa jina la Yesu.
Na mimi nimekuombea, sema amina.
Amina.
Wiki ya kuanzia kesho tarehe 28 ushuhudie maadui akipigwa mbele yako kwa jina la Yesu. Kuna adui wa mtu aende awe maskini wa mwisho.
Amina.
Yule aliyetamka mabaya kwako, mabaya akampate kwa jina la Yesu. Mungu akitaka kukuinua, Mungu akitaka kukuinua huwa anatumia njia mbili.
Ndio. Ehe. Amen.
Sema amina.
Amina.
Njia ya kwanza, anaweza akaruhusu midomo ya watu ikakusema vibaya.
Amen.
Mungu akitaka kukuinua anaweza akaruhusu watu wakakutamka vibaya.
Ndio. Amina.
Ukipita hapa yule hafai, ukipita hapa yule mbaya, ukipita hapa yule nini, ukipita hapa yule analinga. Kumbe Mungu anasubiri jina lako litapakae mtaa mzima, ili siku akikubariki waje waseme kweli amezalaulika vya kutosha, lakini Mungu atukuzwe.
Amina.
Mungu akitaka kumstawisha mfanyabiashara, biashara yake inaweza ikatikisika ikakaribia kufa kabisa, na watu wote wakaona kwamba hii biashara atoboi, atoboi.
Amen. Amen.
Wanaposema atoboi, ndipo Mungu anakuja kibadilisha, inainuka juu maradufu.
Amina.
Mungu akitaka kufanya ndoa yako iwe na amani, anaweza kaleta migogoro pale kwenye ndoa.
Ndio. Amen.
Mnapogombana watu wanaona mnagombana, wanasema hawa mwezi ujao wataachana, alafu pale Mungu anakuja kuituliza ndoa na wanasema kweli Mungu ana nguvu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kanuni ya kuinuka kiroho, kanuni ya kufanikiwa ni moja. Mungu alisema anayejikweza ajikwezae huwa anashushwa.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Usipende kujifanya kuwa juu, jipende kujishusha ili Mungu akuinue.
Amen.
Tatizo watu wengi hawapendi kujishusha. Sema amina.
Amina.
Hapendi kujishusha, na ndio maana anapenda ugomvi yeye mwenyewe. Mnapoteza muda bure.
Amen.
Kuna mwingine akisema amenisema nani? Macha kanisema, oh, ajui mimi ni Mzaramo, nitamsuta mpaka afe. Nyamaza. Nini? Nyamaza. Nguvu ya ukimya ndio Mungu anatembea pale.
Amen.
Penye ukimya Mungu anatembea pale.
Amen.
Mungu alimwambia Musa, acheni kupiga makelele. Ukisoma kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli walianza kupiga makelele. Musa, umetuleta hapa tuje tufe ukingoni mwa bahari, makaburi yetu yatakuwa wapi? Sema amina.
Amina.
Makaburi yetu Kumbuka hao watu wametolewa utumwani.
Yatakuwa wapi?
Walikuwa wanabebeshwa matofali, wanafanyishwa kazi ngumu. Mungu akawatoa pale, wakaimba nyimbo zote. Wamefika ukingoni mwa bahari, wanaanza kulalamika, umetuleta hapa tuje tufe, makaburi yetu yatakuwa wapi? Wanawaza makaburi angali wako hai, ni wazima, wanawaza nini? Makaburi.
Makaburi.
Ni kama wewe bado hujaumaliza mwaka unasema, oh wewe, mimi sijui mwaka huu nitaumaliza vipi. Anayejua kesho yako ni Mungu.
Amina.
Siku moja toka nje, nenda kawaangalie ndege, sema amina.
Amina.
Alafu jiulize, hawa ndege wana nyumba, wana mashamba, wana biashara, lakini ndege si wanaishi?
Amen. Amen. Amina.
Mfano mzuri, kuku unayemfuga wewe, unampa chakula, si unamwachia anatembea, anaenda kutafuta mwenyewe, na anaenda anatafuta chakula, jioni unamuona anarudi na afya njema.
Amen.
Je, Mungu si atakuacha wewe uaibike?
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Jifunze kuwa mtu mwenye imani. Mtu mwenye imani, wakati wengine hawaioni njia, yeye anasema mimi nitapita hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Mtu mwenye imani, wakati wengine wanasema biashara ngumu, yeye anasema najua Mungu anatengeneza njia kwa ajili yangu, wateja watakuja kwa jina la Yesu. Wakati wengine wanasema hapa nakimbia mjini nikimbilie kijijini, anasema tabanana hapa hapa na nitabarikiwa hapa hapa.
Amina.
Acha kukata tamaa, acha kulia, anza kuamini. Yesu anamfuata Petro, anamwambia Bwana nenda mpaka vilindini ukashushe nyavu. Petro anasema Bwana mimi siendi, nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na sijapata kitu.
Amen.
Wakati Mungu anamwambia Petro nenda, Mungu alijua ukilisikia lile neno la Mungu na ukachukua maamuzi tu namna hii, unaenda kubarikiwa kule kule kwa jina la Yesu.
Amina.
Na mimi naachilia neema hapa, sema amina. Ulipotoka kwako kuja hapa, Mungu aiangalie imani yako akuponye kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama ambavyo umeingia pale mlangoni, hautatoka vile ulivyoingia kwa jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana ni kweli unaumwa, magonjwa yaache hapa, wewe nenda ukiwa mzima kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.